Bana, hili ni jambo ambalo mashabiki wa Zari the Boss Lady tunajiuliza kwamba imekuwaje. Unajua, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Zari na unamjua vizuri Zari, utakumbuka kwamba kipindi kile ambacho aliachana na Diamond Platnumz 2018 pale, Zari baada ya miezi michache tu moja kwa moja akamtafuta jamaa mmoja anaitwa King Bae na akaanza kumposti mikono yake, anamposti anamshika ndevu na vitu kama hivyo. Alikuwa anaposti picha nyingi sana za mahaba na watu wengi wakahisi kwamba Zari pengine anafanya vile ili tu Diamond Platnumz aweze kuziona hizo picha na apate wivu na mambo yawe hivyo. Hilo ni jambo ambalo tumeshuhudia sana kwa Zari, na baada ya hapo alibadilisha wanaume wengi sana kuanzia 2018 pale hadi 2021 22. Zari alikuwa anabadilisha wanaume wa hapa na pale ili tu aweze kumuumiza Diamond Platnumz. Na pengine kipindi kile alikuwa hana mapenzi ya kweli, alikuwa anatamani tu kuwa na mtu ili aweze kufuta maumivu ambayo alipewa na Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja Zari baada ya kumpata Shakibu, na kwa bahati mbaya kuanzia mwezi wa 8 pale Zari pamoja na Shakibu hawapatani vizuri kabisa na hawaongei. Hivyo Tanzania tukahisi labda pengine Zari atakaa chini na ataweza kumwomba msamaha Shakibu, warudiane na maisha yawe vizuri kabisa. Lakini cha kushangaza zaidi, Zari hajamuomba msamaha Shakibu, na issue nyingine ambayo imetushangaza zaidi, Zari this time ni kama nyota imepotea kabisa. Ni kama hakuna mtu ambaye anatamani tena kuona Zari, kwa sababu hakuna mtu ambaye hadi sasa hivi Zari ametupostia akiwa naye katika mahusiano kimapenzi, kama ambavyo tumemzoea Zari kwamba akiachika basi baada ya muda mchache tu unashangaa Zari amempata mwanaume mwingine na ataenjoy naye na vitu kama hivyo. Lakini this time pengine wanaume wamegoma kabisa kuona Zari the Boss Lady. Na unajua kuna jambo ambalo lilisemekana baada tu ya Zari kuachana na Shakibu, Zari ni kama alikuwa anatafuta mwanaume mwingine ambaye atadumu naye, atamuelewa na atamfuta machozi ya maumivu ambayo amesababishwa na Shakibu. Lakini cha kushangaza zaidi, kuanzia kipindi kile mwezi wa 8 hadi sasa hivi tuko mwezi wa 9, ni zaidi ya mwezi mmoja, na hakuna mwanaume yeyote ambaye amejitokeza pengine na akaanza kumapproach Zari na vitu kama hivyo. Na sasa hivi inasemekana kwamba ni wazi kabisa wanaume wanaogopa kutoka na Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo la wazi kabisa, kwa sababu pengine wanaogopa kudharaulishwa namna ambavyo Shakibu alivyodharaulishwa hadharani kabisa na vitu kama hivyo. Basi hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanashangazwa sana. Ndio maana sasa hivi Zari ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ni kama anajiposti sana uso wake ulivyo, alivyokuwa mzuri na vitu kama hivyo. Utaona kuna hii hapa video amejiposti Instagram pale, ni kama alikuwa anajifanyia makeup na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Zari hapa ni mjanja, ni kama anatafuta mwanaume bila sisi kutambua. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram. Nikasema hapana, jambo hili niweze kuleta hapa, na of course kama una msaada wa kimawazo kwa Zari the Boss Lady, ambaye mimi ni shabiki mkubwa sana wa Zari the Boss Lady, na mimi sasa hivi kama nikipata nafasi vile kumshauri Zari, basi moja kwa moja ningemshauri kwamba Zari sasa hivi itabidi aweze kutulia kidogo, na hata kama kutafuta mwanaume mwingine, basi moja kwa moja atafute mwanaume ambaye anaendana naye kiumri, kifedha na vitu kama hivyo, ili waweze kumudu kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia watu wengi wanasema Zari hawezi kutafuta mwanaume mwenye fedha kwa sababu anataka mtu ambaye ataweza kumcontrol na kumwendesha vizuri kabisa. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako, lakini isiwe ya makasiriko. Andika komenti yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.